Kipesile, hii mimi sijawahi kuona kabisa yani katika maisha yangu yote. Kukohoa kwake inamaanisha bado yuko hai.
Anakuwaje hai? Wakati mimi nishamtoa roho yake, nilichokuwa nasubiria tu awe wa baridi ili niweze kudhibitisha kifo chake. Sasa unaniambia tena yuko hai.
Hata mimi nashangaa Kipesile. Nimeshaua watu wengi kwenye uchawi. Ukishamtoa mtu roho na roho ikakubali kama hivi tulivyofanya, kazi inakuwa imeshaisha. Sasa mbona bado huyu anakohoa na anapumua? Au sio binadamu? Lakini hata Kipesile tumeakanyaga. Tumeakanyaga.
Oh, la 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 la. Kipesile, we kipesile, kipesile, we kipesile, kipesile, oh kipesile, naleta kipesile wewe, kipesile, oh kipesile wewe, kipesile, oh kipesile, kipesile, oh kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala.
Hata sijui vile atakuwa wapi mtoto jamani. Na mpaka sasa ni saa 4 hii. Na bado hajarudi nyumbani. Hata sijui atakuwa wapi Mungu wangu. Na sasa nifanyaje? Nitamwambia nini mzee? Sijui nimwambie ukweli tu. Ila hapana. Siwezi kumwambia ukweli. Maana nikimwambia ukweli atanitukana. Na sitaki kabisa kumwaga mitusi asubuhi yote hii. Hapa inabidi tu niangalie cha kufanya. Hey.
Halima.
Abe baba.
Anko Maiti nilivyomtengeneza amekuwa kama kile kimdoli cha kwenye Squid Game. Koko makoko tindi ya tandiba. Koko makoko tindi ya tandiba. Nimejitikisa. Mama mkuu angekuwa pale kwenye mti kama sniper, angekuwa ashanipiga risasi. Maana nimejitikisa.
Yaani unazidi kunichanganya yani. Unavyoniambia hujawahi kukutana na hili swala. Yaani unazidi kunichanganya kwa sababu nimeongea hata na mchawi wa kusini kule, mkuu wa wachawi wa kanda ya kusini, naye kaniambia hajawahi kutokea kitu kama hiki. Aya mwaya. Basi sawa. Kipesile, nimejaribu kuongea na wachawi wote, vigogo vya wachawi unavyovijua, makonkodi, wamesema hawajawahi kukutana na hili swala. Na wamesema unapotoa mtu roho kichawi kama tulivyofanya, hachukui hata dakika moja, anakuwa amekufa.
Mama, mbona amekuwa mgumu kiasi hiki? Kwani ana roho ngapi?
Yaani hata mimi Kipesile nachanganyikiwa. Yaani huyu mzee sijui kawafanya nini watoto wake. Sijui amewapa kitu gani yani. Kwa sababu nishajaribu mara kadhaa watoto wake hawagusiki. Yaani huyu mzee ni gwiji.
Tatizo Anko Maiti amezimia. Angekuwa hajazimia ningemwambia ageuze shingo hivi hivi, awe ananiskani kama kile kimdoli.
Hi?
Umefanya nini hiki?
Anko Maiti, tulia wewe, bora hata umezinduka. Kuna mpango na upanga, nataka tupige pesa. Anko Maiti, kuna movie inatamba inaitwa Squid Game. Ni movie ya Wakorea. Wamepiga hela wale jamaa. Wameuza movie yao dunia nzima. Na mimi ndo nikapata wazo, nikaona turuke na brand yao. Nataka tutengeneze movie yetu na tutaita jina Squid Game ya Maiti. Na tutawauzia wachawi.
Mama, vipi sasa tunafanyaje?
Yaani Kipesile, unavyoniuliza mimi tunafanyaje unazidi kunichanganya. Wakati wewe ndio mkuu wangu, mimi ndio napaswa nikuulize tunafanyaje. Yaani Kipesile, mimi sina jibu la kukupa. Na inatakiwa tufanye haraka kabla yule mzee hajashtuka. Akishajua yule mzee Kipesile, hii itakuwa ni hatari.
Huyu nimemchukua tangia jana. Ina maana mpaka sasa hivi babake hajajua.
Atakuwa hajajua Kipesile. Maana angejua saizi angekuwa hapa.
Baba, usiingie ndani maana Vero hajavaa.
Ni muda mrefu nilikwambia umtoe nje, lakini bado unaendelea na mambo yako. Sasa muandae, mtoe nje, nataka niongee naye. Kwa maana kuna jambo naona haliko sawa. Sawa?
Sawa baba.
Nipe na maji ya kunywa.
Sawa baba, naleta.
Haya.
Anko Maiti, kumbe nimekufunga vizuri.
Dori, kwa nini unapenda kunizalilisha? Kwa nini unapenda kuvunja heshima yangu? Nini hiyo unanifanyia? Mimi nakuheshimu wewe kama dada yangu na kama ndugu yangu ambaye tunafanya kazi pamoja. Sasa hiki unachokifanya kila kukicha, hivyo nadhani mimi nafurahia? Au mimi sina haki ya kuishi kama mnavyoishi nyinyi binadamu wa kawaida? Najisikia vibaya sana kwa matendo ambayo unanifanyia mimi. Mkuu Kipesile alivyonifufua mimi, alinipa jina la Prince Rumba. Lakini Dori, kwa ujinga wako na upumbavu wako kanipa jina la Anko Maiti. Mara kadhaa nimekuwa nikikukataza hili jambo, usiniite hilo jina. Lakini Dori uliendelea kuniita. Basi nikakubaliana na wewe. Isitoshe ukawa mtu wa ajabu sana, mpaka ukawa unafikia hatua unamshawishi mkuu mimi ananivalisha madela. Hilo pia nikakubaliana na wewe. Hivi Dori, kwa akili zako timamu, unafikiri mimi siwezi kukupiga wewe? Au siwezi kukufanya kitu chochote? Dori, mimi nina uwezo wa kukuua. Na nikikuua mimi napotea. Maana sina cha kupoteza hapa duniani. Tayari nishazikwa muda mrefu sana. Bi maana hapa sasa hivi nipo tu. Najisikia vibaya sana kwa hiki unachonifanyia Dori. Naomba nisikilize kwa makini. Hii tabia yako naomba iishie leo. Na ukome, usiwe kurudia tena kunifanyia upumbavu. Kwa sasa ombi langu ni moja tu kwako. Kabla sijafanya kitu chochote kwako, naomba uje unifungue.
Maskini Anko Maiti ameongea kwa uchungu. Lakini maneno yako hata hayanitishi. Eti nije nikufungulie we. Mimi nina akili wewe. Unataka nije hapo eh? Nikusogelee. Nikikufungua tu unanilamba kama koni. Siji.
Jifungue mwenyewe. Ila sasa Anko Maiti, mimi nataka nikufanye brandi. Sema wewe uniamini mimi, wewe uamini kabisa katika mawazo yangu. We nikubalie tu tuitengeneze hii movie na tutaipa jina Squad Game ya Maiti. Na wewe ndo utakuwa sterlingi mwenyewe kwa sababu jina lako wewe si Maiti, na hii movie itaitwa Squad Game ya Maiti. Yaani ndo utakuwa sterlingi pale. Tutapiga hela. Ila sasa Anko Maiti, ukishajifungua mitandio yangu naomba usiitupe. Nikusanyie mitandio yangu uniletee. Na ukija peke yako siji ng'o na kukimbia. Nitakuja kuichukua ukiwa na mama mkuu. Anko Maiti. Squad ya Anko Maiti huyo. Koko makoko chindi ya chandiba. Koko koko chindi ya chandiba.
Samahani sana baba. Nimekuwekea dawa usingizi kwenye haya maji. Ukiyanywa tu usinzie. Na ukishalala baba, mimi naweza kumtafuta Vero. Maana siwezi kabisa kukwambia ukweli eti kwamba Vero hayupo. Siwezi baba, nashindwa. Maana ulishaniambia atakapokuwa na mimi niwepo, nimchunge asitoke hapa nyumbani. Hasa tayari hapa nyumbani hayupo. Samahani sana baba.
Odi.
Ah, karibu. Karibu, karibu sana.
Asante.
Unaona hapa hivi tuko na maviatu haya hapa, mamikoba, vijola hivi hapa. Yani tena kama ulivyo mzuri hivyo dada hapo ukinunua kiatu kama lile pale, mimi najua utapendeza sana. Naambie sasa nikuhudumie nini?
Asante kakaangu. Mimi nilikuwa sina hata shida ya kununua. Mimi shida yangu ilikuwa moja tu.
Ni shida gani tena jamani hiyo?
Nilikuwa natafuta kazi.
Yaani kama Mungu alijua. Yaani hapa dadangu mimi alikuwa anatafuta mtu wa kazi. Cha ajabu umekuja kutafuta kazi. Mimi nakwambia kazi umepata. Kazi umepata. Hapa tulikuwa tunatafuta mwanamke wa kazi. Unajua hizi kazi mimi nafanya hapa dada ameniweka. Hizi kazi kiukweli ni za wanawake. Mimi nauza eti nguo kweli, mimi mwanaume sitakiwa niwe huko kwenye mamishemishe. Lakini sasa hapa hivi nataka nimpigie dada yangu niwaambie kwamba kuna mwanamke mmoja mzuri, tena ulivyo mzuri wewe tutauza wewe.
Hii kweli kaka unanihakikishia nimepata kazi?
Mimi nakupa uhakika kwa sababu hapa tulikuwa tunatafuta mwanamke wa kufanya kazi.
Ah, yani hata siamini yani. Asante sana kaka yangu. Yaani nilikuwa sisikii njaa, lakini sasa hivi nasikia njaa kabisa.
Wewe hapo umeshapata kazi. Ninachotakiwa saa hizi nimpigie tu dada yangu nimwambie kwamba kuna mdada hapa amekuja kutafuta kazi. Ili aangalie kama kuanzia hata kesho uanze.
Naomba tena umsisitize kabisa, mwambie yani anajua hesabu kila kitu na anafanya biashara, anajua kuongea na wateja, yani kazi anajua kufanya, najua kufanya usafi, yani nafanya kazi mpaka yeye mwenyewe atasema ulikuwa wapi siku zote.
Tena wewe au unajinadi tu. Hii ole wako ujinadi alafu uwe empty.
Hamna kweli, wewe utaona tu.
Hamna shida. Naomba dakika moja tu niongee naye.
Sawa, nashukuru. Nakuja sasa hivi.
Wewe kazi umepata.
Nashukuru.
Ah.
Nakuja sasa hivi.
Kazi ushapata. Wewe hata usiogope.
Sawa sawa. Haya kaka, nakuja sasa hivi.
Haya, hamna shida.
Kaka akija mwingine usimuweke.
Wewe namwekaje? Tena ulivyo kalembo hivi keupe keupe. Hii wewe.
Mama, mimi kuna maamuzi nimeafikia. Unajua huyu hawezi kufa leo wala kesho. Yaani hata sijui kaikiwa nini. Alafu mama, kama unavyojua, sisi inabidi tuondoke haraka iwezekanavyo. Tunavyozidi kukaa na muda unaenda, tutaibishwa. Hivyo basi, maamuzi niliyoamua, tumzike huyu binti akiwa hai. Ataenda kufia huko huko chini ya ardhi.
Afadhali kwa kweli. Yaani mimi kwanza humu ndani nimechoka. Kwanza mimi nilijua ukija da utakuwa labda unaenda huko maposta kwenye magorofa. Lakini cha ajabu dadangu amekuja kunifungia kwenye duka, ninauza hela zenyewe sio zangu, ananipa 2000 kwanza hivi. Dada wewe wahi tu uje upate kazi. Alafu mi bora tu niondoke humu kwanza. Alafu kwanza ili dude hapa juu ndio linanifanya mimi nipate hasira ya kuwahi kuondoka humu. Hili ndio linapozunguka hivi, si linaweza likanikata kabisa hata shingo hili. Ili linaweza likani, yani mimi nitoke Bariadi huko nije kufia da. Nimeacha michembe, nimeacha maziwa, nimeacha karanga, nimeacha kila kitu kuja kufia da. Ah, wewe dada kwanza unanichelewesha. Wewe njoo tu kwanza, hebu ngoja nimpigie huyu dada kwa sababu mimi inabidi nikatafuta hata kazi nyingine. Kwa hiyo nimpigie kwanza dada nimwambie. Wangaluka. Uzaga muntu aha agukobaga milimo. Mwanike nsumba wa penkoi. Agukobaga milimo. Hivyo hivyo, si wewe ulikuwa unatafuta mtu wa kazi, ameshakuja sasa. Nimemwambia hapa asubirie kwanza kidogo. Haya sawa, si umesema kama utakuja basi utakuja kumuona. Akuta hapa hata anaangalia angalia, mimi nitashinda naye hapa. Na hene lulu. Sawa, ndo shida.
Sasa utakuwa unafanya nini Kipesile? Na ikiwa lengo lako ni kutumchukua kivuli chake, alafu arudi kwa baba yake akafie mikononi mwake, ili baba yake apate uchungu kama unavyotaka. Sasa ukimzika wewe inakuwaje Kipesile?
Mama, plani imebadilika. Msiba ni msiba tu. Tumuue hivi hivi kama nilivyoamua.
Sasa ukimzika mwenyewe Kipesile, yule mzee atajuaje kama mwanae amekufa?
Nitamwandikia barua ya maelekezo nilipomzika binti yake. Nitaenda mimi mwenyewe mpaka nyumbani kwake kumpelekea hiyo barua.
Dada. Umekula haraka? Yaani dakika moja tu umesharudi. Uko spidi sana. Inaonekana wewe hata hii kazi utaipeleka spidi sana.
Ushampigia?
Nimeshaongea naye, hana shida.
Ah.
Kasema yuko njiani anakuja.
Aya, ngoja niongee kidogo na simu mara moja.
Ah, sawa. Basi kaa hata kukaa. Maana ukisimama sana miguu inaweza ikarudia tumboni.
Hamna shida, wala hata siwezi kukaa, nitasimama tu, hamna shida.
Ah, hamna shida. Sawa. Ndio karibu.
Ah. Ah. Mama. Shikamoo. Napatire. Yaani ni la vitambaa.
Yaani kuna viatu, kuna mikoba. Eh? Yaani hapa inaonekana wanauza sana sana tu. Yaani bila shaka tutamalizia tu nyumba yetu. Sijajua mshahara utakuwa shilingi ngapi. Lakini naamini nikitumia ule ujanja ujanja wangu wa kuiba 50,000 kwa siku kama nilivyofanya kwa Mangi mpaka akafilisika. Na imani tutajenga nyumba yetu itaisha tu.
Kipesile oh, kipesile wewe naleta mabala.
Dada. Wewe hata kazi hujapata ushaanza kupanga kuiba. Kweli hii ni Dar es Salaam.
Subiri kwanza mama. Unasemaje?
Yaani hata kazi hujapata umeshaanza kupanga kuiba kweli.
Acha ujinga wewe. Kwanza mtu ushasema duka ni la dada yako, eh? Alafu unaanza unapaniki nini? Eh? Yaani hapa inabidi tupange mimi na wewe tuanze kuiba na wewe ujenge. Na wewe una duka kama hili. Wewe unakaa kaa tu hapa, una mbele wala nyuma. Unapelekwa pelekwa tu na dada yako. Nipe hiyo kazi. Na kuhakikishia miezi miwili na risambaratisha lote hili. Alafu mimi nafungua la kwangu hapa pembeni. Odi.
Karibu.
Sasa hivi.
Salama kwema.
Kwema.
Karibu.
Hizi keki bei gani?
100 100.
100.
Ndio.
Naomba 4.
Ah.
Hivi wewe kweli kwenye kichwa chako kuna kichwa kweli kina akili ndani? Eh? Nakwambia dada, ondoka humu ndani, ondoka ondoka kabisa dukani, ondoka nisikuone. Yaani nikifumbua haya macho haya hapa hivi, nikifumbua hivi naomba nisikuone kabisa.
Kipesile oh kipesile, naleta
Naenda kufumbua, nakwambia ondoka.
Acha ujinga wewe.
unatoa roho za watu,
Naomba unisikilize. Naweza nikaamua nikatoka humu ndani ama nisitoke.
kipesile oh kipesile, nafanya mabara.
Unaletea kibesi kwenye duka letu. Unaletea kibesi wewe mwanamke vipi? Au unataka kimapenzi? Huyu vipi?
Umri wako ni mdogo, unakatisha ndoto za watu, unavunja amani za watu. Kipesile oh kipesile, naleta mabara, unatoa roho za watu, una huruma wala utu. Kipesile oh kipesile, nafanya mabara. Ona umri wako ni mdogo, ila anakuita kigogo. Ona umri wako ni mdogo, ila anakuita kigogo.
Oh la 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 la, kipesile we kipesile, kipesile we kipesile, kipesile oh kipesile, naleta kipesile wewe, kipesile oh kipesile wewe, kipesile oh kipesile, kipesile oh kipesile wewe, naleta mabala,
Kipesile wewe, kipesile wewe, kipesile, kipesile wewe, naleta mabala, naleta mabala, naleta mabala, we naleta mabala.